Shalom, shalom wandugu wapendwa, ni mimi tena wenu Shagayo Byankuba. Kwa wale ambao hawanijui, ninamshukuru Mungu kwa yote. Nimefanya masiku sifanyi video, lakini naona leo nimepata hii fursa na acha nitumikishe. Mungu wa neema, Mungu usiyeshindwa na kitu, Bwana na mfalme wangu, ninakushukuru kwa maana wewe ni ndiye Baba wa mipango. Asante kwa siku ya leo Mungu, le 31 Mai 2026. Ninakushukuru Yesu. Asante kwa wema wako, asante kwa maana uko mkubwa zaidi. Asante mfalme, asante kimbilio la vizazi vyote. Una uweza, una mamlaka Mungu. Asante kwa kila mmoja ambaye atenda kuona hii video Mungu Baba, nakushukuru Yesu, nakushukuru. Asante kwa mema yote ambayo unaendelea kunitendea. Asante kwa yote kimbilio. Naomba na kuamini ni katika jina lako Yesu Kristo naomba hivi, amina. Wandugu wapendwa, ninakuja machoni penu leo na kuya kuambia ile ambayo niliona. Niko nataka kuambia watu ambao wao wanao kumwabudu, wamwabudu Bwana halisi, wamwabudu Bwana kwa kweli na kwa haki, waabudio halisi. Niko nataka kuambia msichoke na kumwabudu Mungu. Jambo ambalo niliona dada mmoja alikuwa mlemavu, mlemavu kabisa, yaani hajiwezi, hawezi kusimama, hawezi kunyanguka kwenye iko, hawezi. Lakini alipoanza imba wimbo, ilikuwa ni wimbo wa wokovu. Alipoanza imba ule wimbo, uwepo na nguvu za Mungu ambazo zilishuka lilikuwa ni jambo la ajabu na kilikuwa ni kitu cha kushangaza sana. Huyo dada aliimba wimbo, kisa alikuwa anaimba, sisi wote tukachukulia, sisi wote tukaanza kuimba. Akakia akafika mkiwango cha wakati nikaona gisi alikuwa iko anaimba na njo gisi alikuwa iko anafunguliwa, gisi alikuwa iko naimba na njo gisi iko anafunguliwa, gisi alikuwa na, mpaka gisi niliona anasimama, ikashangaza kila mtu. Kuna watu wengine ambao wanaendaka makanisani ni kama hawajuake kenye wanaenda fanya mu makanisa. Watu wengi hawajuake, wanafikiria wanaenda tu juu ya maventure, wanafikiria wanaenda tu juu ya kusema ama kuonesha ama tu juu watu wajue kama anaenda tu mkanisa. Niko nataka kuambia mtu mmoja wawili, gisi kama gisi Psaume 150 inasema kwa ajili ya kila pumzi wanapasha kumshukuru Mungu. Ninawaambia hivi, jambo ambalo niliona lilikuwa la kushangaza sana na la ajabu sana. Yaani vyenye niliona nilipatwa na mshangao kuona gisi ule dada kuimba tu, kuimba na akapata uponyaji. Na wewe mwenye unapitia mambo mengi, saa zingine ushaomba na ukachoka, lakini nafika wakati unamshukuru tu Mungu, unamtukuza tu Mungu, unakamata tu, unaanza kumuinua, kumwabudu Mungu. Anapendaka kuabudiwa, hicho ndio chakula chake. Kumwabudu Mungu ni chakula chake. Ya, na ingine ya pili ambayo nilionaka ilikuwa ni kuhusu haya mambo niko nayaona sana, niko nayaona sana watoto wetu kwenye wanaenda mashule hatupajue sisi wenyewe, watu ambao tunakutanana nao hatuwajue. Ukisha kuwa haujue mtu au yamuonaka, unakutanana naye na tuko mweneza kuona mjua juu bako wanakomba jirani, bako wanakomba ndugu, anakia nakuonesha kama ni ndugu, kumbe ni mtu saa zingine mwenye ashakufa, kumbe ni mtu mwenye anafanya magafi, anafanya vituko. Mungu atuhurumie sana. Lakini kitu chenye nitasema ni kukua vigilant. Ifo tukue vigilant, tukue tufunguke macho, watoto wa Mungu wa Kristo, tukue macho. Ukikutana na mtu angalau omba, omba, ambia Mungu ila contre ama haya mahusiano na akabidhi mikononi mwako, utaona Mungu atakufanyia ishara. Lakini telmake tunafungwa sana na tunaendelea kukua sijue ni wavivu ama unaaminia mtu mia kwa mia, mtu haumjue, haujue mission gani yenye ilimtuma anakuja kwako, haujue kitu kenye kilifanya akukujia, au hakuna mwenye anakijua. Lakini sababu Mungu mwenye anajua kusoma mioyo yetu, kama gisi Petro aliambiaka Mungu, aliambia Mungu, wewe Mungu ambao unajua mioyo, sisi tunajuana sura, sisi tunajuana sura tu, lakini Mungu anajua mioyo yetu na anatujua zaidi kuliko tunavyojijua wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ninakuja kufungua mtu mmoja macho ama akili na macho ya kiroho na kuelewa ni nyakati gani ambazo tunaziishi. Shetani tokea alishukaga huku kuzimu, shetani alikujaka, alijuaga kama hana muda, lakini sie tunabakiaga tuko tunareve na kufikiria kama tena kesho utakucha na kujua kama maisha iko tu sawa, maisha iko bien. Me shetani iko kura ya kila kitu, anajua kenye iko ndani na anajua kenye iko anafanya. Kitu niko nataka kuambia kaka, dada, ni wakati wa kufungula akili, wa kufungua kabisa, wa kufunguka kabisa. Ukikutanana na mtu jaribu kuomba, hata kama hauombi na yeye, hata ndani ya roho fasi yote utajikuta, omba. Mungu anatusikiaga na anajua haja zetu, kile kitu ambacho tunakitaji, kile kitu ambacho tunakiomba. Mungu iko na uwezo wa kubadilisha kila situation. Mungu iko na uwezo, lakini kwa sababu tunaendaga na vichwa vyetu na tunakwaga tunajiaminia wenyewe kusema kama nani mwenye anaweza kanigusako, hakuna mwatanigusako, bien sûr hakuna mwatakugusako. Lakini usisahau pia kama watoto wa shetani, wanakala wa shetani wako wanazunguruka kila kukicha, kila nafasi, kila fasi wako. Kama wako wanatembea makanisa, jiulize barabara vitakwaye. Lakini kitu ambacho nitakwambia ni kuendelea kuomba na kumjua rafiki yako ni nani, na kujua mtu mwenyewe mnashirikiana ni nani, na kujua mtu ambaye unatembea naye ni nani. Kujua haiko aseme uko unataka kufanya curiosity, haiko aseme juu iko mtu wa mazambi, hapana. Ujue moyo wake, sababu moyo wa binadamu hauwezi kuweza kusoma. Ni kuendelea kuomba Mungu sana. Uharibifu unakuwa mwingi, uharibifu, watu wanaharibika, watu wanaharibisha, yani viumbe vingine vinakuja, viumbe vingine vinakuja tokea wakati wa Nuhu wako, sababu kuko malaika walikuwa walishuka hapa chini ya jua, walizala na wanadamu. Sasa usifikiria sasa walikiaga tu wakati wa Nuhu na wakaisha, na mpaka sasa wako, na kuko wale wenye wanakufa bado wanarudi, na kuko wale wenye wanatoka kabisa kuzimu, spesialema kuzimu, ili kuja kufanya uharibifu. Sasa kuna wale wenye wanatoka kuzimu, anaweza kaoana na mwanadamu kuchini ya jua. Unafikiria ule mtoto atakuwa mtu gani? Anapasha kuwa tu mtoto wa uharibifu. Lakini kitu nitakwambia ndugu yangu, dada yangu, ni kukuwa makini, sababu shetani iko pale juu ya uharibifu peke yake. Anakuja na anaiba, anaua. Shetani hapa ni maisha, hapa ni maisha, na spesialma hizi siku ambazo tunaziishi, siku mbaya, siku ngumu, siku za ajabu. Kama kabisa unajua uko mwenda mbinguni, kama kabisa uko sire ke uko mwenda mbinguni, ninajua kama hautapita kwa ujumbe bila kusikiliza na bila kuelewa ni kitu gani Mungu alitaka kuniambia, kitu gani nitaka nijue. Lakini nitakwambia yote yanaenda kupitia maombi na uaminifu wako mbele za Mungu. Utaona kama Mungu hata kuacha na hata kupungukia, sababu ni ahadi ambayo yenye tuko nayo. Alituambiaga kama hawezi kutuacha kamwe, maana alijua mahali kwenye tunaishi, alijua mahali kwenye tuko, anapajua kwenye alituachaga, anapajua. Kumbe jambo la kufanya ni kuendelea kujitia mu mikono ya Mungu na kusimama ndani ya Mungu, sababu dunia imeharibika.
Dunia imeharibika, uharibifu uko mwingi sana. Ndio venye vinakuwa tu, ndio venye viko. Shetani hawezi kiasema kukarese, atakukujia na njia mzuri, atakukujia wewe unajua saa si, ni mtu tu mzuri, ni mtu tu mwenye najuaka. Anaweza kia muhali ya kusema seme nataka hivi, nataka viende hivi, nataka viko hivi. Wewe unaona ni Mkristo, ni mtu mwema, ni mtu mzuri. Wewe unamkamata mwele kadre, lakini sasa atakukomola, hautaelewa, hauta comprendre hata ni kitu gani ambacho kilitokea ili haya yafike katika hiki kiwango. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunatembea bila discernement. Mais soko na mu discernement utaelewa, unakujua kama aseme hii kitu ama huyu mtu si mtu mzuri sana kwangu vile. Kwa gisi niko naona, na Mungu anaweza kuwa hawezi kukuambia, lakini sensation, santima zako zinakwambia no, sijisikii na huyu mtu, sioni kabisa kwenye naweza enda na huyu mtu, sijue kabisa huyu mtu, simjui mzuri, lakini venye niko nasikia, unasikia tu kama kwa kitu kiko kinakukataza na ule mtu. Na wale unaweza kulota kundoto, wala ukipata neema unatumiwa mjumbe, Mungu anaonesha mtu kama hapana, enda kuonya ule mtu, ule mtu mwenye wako atembea naye sio mtu mzuri. Ile inakuwa ni neema, sadepana neema ya kila mtu. Lakini jambo nitakwambia, jambo nitawaambia wandugu wapendwa, ni kusimama ndani ya Yesu. Hilo ndio jambo la muhimu zaidi. Wakati tuko ndani ya Yesu hawawezi kutuweza, na wao pia hawakwagi wanatusuporti. Unaweza kutana na mtu na unasikia saa zingine anaanza kukutukana, unasikia saa zingine haukufaa kitu, me anakufanyia tu kituko kimoja hivi kenye wewe peke hautaelewa. Kumbe jambo la muhimu zaidi ni kuikala ndani ya Yesu. Hilo ndio jambo la muhimu zaidi, na kuishi maisha ya utakaso. Maisha ya ujanja ujanja ndani ya Yesu haitakuwa. Ukiishi maisha ya ujanja, ni wewe peke ndio uko unapoteza maisha yako, ni wewe peke ndio uko unaharibisha maisha yako, sababu kwa Mungu hakuna kenye kinafichama. Unaweza kunionyesha aseme mie niko bien, mie niko hivi, mie niko mtu mzuri, lakini mbele za Mungu hakuna kenye kinafichama, na ni lazima kila mtu atatoa konti zake. Kenye ulifanya tutaenda kukitoa kule mbele na kuonesha Mungu, na Mungu hautango kumuuliza wala kusamba kumuonesha ke nilifanyaga hivi ama nijua mtu fulani ndio maana nifanyaga hivi. Kumbe ni afadhali tukue makini mbele ya wakati. Uko naona maharibifu yenye iko nafanyika, bulevi, batoto wa vijana, yani vitu mingi mingi ambavyo viko vinafanyika, unakia kukomprendre que haiko volonte yabo, ni kwa sababu akose walikutana na marafiki wabaya, ni kwa sababu akose walikutana na watu wabaya, watu wenye hawakuwa mwaimondi juu bao wanakia tujua kuharibisha, kama gisi Jean 10:10 anatuambia ama Yohana 10:10 anasema. Kumbe ni kuendelea kukuwa makini sana, nyakati ziko mbaya na Yesu anakuja, na shetani halalake, iko na manakala wake kila mahali kwenye wanakuaga, kila mahali wako. Hautasema semi juu nishatoka mfamie, nishatoka fasi fulani, naishi fasi fulani, ndio utasema aseme mimi hawezi nipata, ama juu nendaka kanisa hawezi kupata. Hapana, atakupata tu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wapendwa, acha neno hili ama ujumbe huu ubariki kila mmoja wenu ambaye atausikia. Asante. Mungu usiyeshindwa na kitu, Bwana wa mabwana, nakushukuru kwa neema hii ambayo umeniwezesha kwa muda na wakati kama na huu. Asante kwa kuwa uko mzuri Yesu, utukufu na heshima zikurudilie. Ninashuka chini ya miguu yako. Asante kwa maana utaendelea kuniwezesha na kunifunulia zaidi Mungu yale ambayo nitaweza kuonyesha watu wako. Asante kwa maana utakuwa uko mwaminifu Mungu, na utaendelea kuwa mwaminifu na utakuwa mwaminifu kwangu hadi mwisho wa dahari. Asante Kristo, naomba na kuamini, amina. Ndugu wapendwa, kama Yesu akuja, tutaonana mara tena.